Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Elder Eric akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka kabla hatujaweza kuanza kazi za siku ya leo. Basi karibia karibia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji mpendwa, nashukuru Mungu mara tena kwa kutupa nafasi jingine tukaweze kushiriki kwa pamoja katika neno hili la uzima. Maana tunajua kana kwamba neno ni himizo ambalo hufikia mahali ya kutuinua kiroho na pia kufikia hali ya kukuwezesha katika yale mambo unayohusika kwayo kila siku. Na ni vizuri kujua kana kwamba neno la Mungu ni taa na mwanga wa miguu yako. Kwa hivyo mahali ambako utapata giza, neno la Mungu litapata kukuangazia mtazamaji mpendwa. Ningetamani tukaweze kushiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa kwanza hadi wa 8. Mtazamaji mpendwa, hebu tukaweze kulisoma neno kwa pamoja. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibu kwangu, karibuni kwangu. Basi wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu, ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihusunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Mstari wa 6, maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia mazanzo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Mstari wa 8, basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Na tuombe. Jehova, tuna asante na shukurani mara tena kwa ajili ya hii nafasi umetupa tukaweze kuwaza juu ya neno lako na mtazamaji mpendwa. Naomba neno lako likapate kutupa taswira mpya katika haya maisha tunayoishi, baada ya kuangazia juu ya vile Yusufu alikuwa wa baraka kwa ndugu zake. Naomba ukabariki mtazamaji mpendwa, na pia nami niendako na kunena neno lako. Hebu kanitumie kama chombo chako kwa ajili ya kuleta ujumbe, ili mtazamaji mpendwa akafikia hali ya kuweza kupanda ngazi na kukufahamu na kuzidi na kuinuka kiroho. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo ningetaka tukaangazie ujumbe wenye kichwa kutenda mema. Kutenda mema, mtazamaji mpendwa. Na tunapoangazia katika hiyo ama huo ujumbe walio juu ya kutenda wema, nataka tukaweze kuangazia juu ya Yusufu. Na tunapoangalia, tunaangazia juu ya historia ya Yusufu, twaona mahali ambako alikuwa amezaliwa, kunao ndugu zake ambao hawakuwa wanampenda na ambao walikuwa wanamchukia. Lakini kunao jambo linapata kunifurahisha mtazamaji mpendwa, kwa sababu Yusufu hakuweza kuwanenea mabaya wale ambao ni ndugu zake. Tunaona mara akipata kuota ndoto na akipata kumwambia baba yake. Na wakati ndugu zake walipopata vile alivyokuwa anasema, walimudhihaki na kuanza kumdharau. Lakini yeye hakusita, alisimama imara. Na alijua kana kwamba Mungu anazidi na kumuinua, na Mungu anazidi na kumulinda na kumuhifadhi. Nami nataka kusema nini mtazamaji mpendwa? Ni vema kutenda mema wakati wote ungali ulimwenguni. Maana ukitenda wema basi utapata baraka mbele.
Ndio sababu mmoja akasema kana kwamba tenda wema nenda zako. Angalia Yusufu ambaye ndugu zake waliweza kumuuza. Waona vile Yusufu wakati au ndugu zake walipata kuja huko Misri kwa sababu kulikuwa na ile njaa kuu. Vile wakati huyu ambaye ni Yusufu aliwatambua, hakuweza kuwafukuza, hakusema waende kabisa, lakini aliweza kufanya jambo la busara. Aliwakaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji mpendwa, wewe ukaribisha maadui zako. Wewe unafanya nini wakati maadui zako wanapata kukujia? Hata wengine najua hawawasalimii, hata wengine naona hata hawawezi kufikia hali ya kuweza hata kuwasaidia na chakula ama kufikia hali ya kuwatendea mema. Wewe mtazamaji mpendwa, unaombea maadui zako nini? Wema au mabaya? Ni vema kujua kana kwamba huyu Yusufu aliweza kufanya mema kwa ndugu zake, alitamani kuwafanyia mema, na ndio sababu waona akisema kana kwamba ule mstari ambao ni wa 6 unasema nini? Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Unajua kana kwamba kilichowafanya pengine wakutane Yusufu na ndugu zake ni kwa sababu ya njaa. Na nataka kusema hivi, mtazamaji mpendwa, ni vema kujua kana kwamba wewe na mimi tu wa Mungu na sisi ni wa Mungu, na ni vema kujua kana kwamba yahitaji tukaweze kuwa wa baraka kwa kila mmoja. Na najua tukiwa hivyo Mungu atazidi na kutukuza na kutuinua. Ni vema hata kama unao maadui kuwaombea mema ili Mungu akaweze kuwabadilisha, lakini si kuwaombea wafe. Ni vema kuwaombea wakaweze kubadilika. Ni vema kuwaombea Mungu akaweze kuwainua na kuweza kuwabadilisha. Haleluya, mtazamaji mpendwa. Na unajua wakati tunajihusisha katika kutenda mema, naye Mungu anafurahishwa. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba tunapoangazia juu ya huyu Yusufu, tunaona kana kwamba kunao siku ambayo pia baba yake aliweza kumnunulia nguo kwa sababu ya kumpenda, na hiyo ilikuwa inapendeza hata ndugu zake wakaweza kusikia wivu sana, kwa sababu ndugu ya babake alimpenda sana Yusufu. Na twaona wakati alipata kutumwa wapelekee chakula hao nduguze, wakati walipata kumuona waliweza kusemezana, wakasema na tumuue. Wengine wakasema hapana, na tumrushe katika lile shimo hili, hiyo ama huo mwisho wake. Mwingine akasema hapana, tumuuze. Na mwishowe ndio waona waliweza kumuuza. Na alipoenda pale, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Haleluya! Kwa sababu alikuwa mtenda wema. Na nataka kusema hivi, mtazamaji mpendwa, hata maadui zako wakitamania kukufanyia nini, wakitaka wewe ukaweze hata kufikia hatima, Mungu atakuwa upande wako na utakuwa mshindi. Mungu atakupigania, Mungu ataweza kukufanya ukaweze kuwa mshindi. Na ndio sababu waona nduguze baada ya kumuuza, ndio waona wakati alienda pale kwa Farao, twaona akipewa daraja ambao aliweza kupewa nafasi ya kukusanya vyakula, kuweka, kuhifadhi kwa sababu ya hiyo njaa kuu ambayo ilikuwa inakuja. Na ndio sababu waona wakati ndugu zake walikuja, Waona mstari wa 8 wasema hivi: basi si ninyi mlionipeleka huku, ila ni Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Haleluya! Kwa hivyo tunaona kana kwamba huyu ambaye ni Yusufu aliweza kugeukia ambao ni nduguze ama ndugu zake na kuambia kana kwamba sio wao walimpeleka huko, mbali ni Mungu. Na ndio sababu aliweza kunena hayo, kwa sababu hao walikuwa tayari wameingiwa na uoga na walifika hali ya kujua kana kwamba pengine wataweza kuuliwa ama pengine wataweza kufikia hali ya kupoteza maisha yao ama kufungwa. Lakini Yusufu hakutaka kulipiza kisasi. Haleluya! Mtazamaji mpendwa, si vema kulipiza kisasi. Tenda mema katika kila mmoja, usilipize kisasi. Hata ukiwa mkubwa usilipize kisasi.
Mtazamaji mpendwa, wewe uliye kiongozi katika hiyo kampuni usilipize kisasi. Wewe uliye katika hiyo kazi usilipize kisasi. Tenda mema kwa kila mmoja. Na mtazamaji mpendwa, ukitenda mema, Mungu atazidi na kukuinua na kukubariki. Angalia ambaye alikuwa ni Dorkasi, ambaye alikuwa amejawa na matendo mema, alikuwa anawashonea kanzu wale ambao ni wajane. Na ndio sababu waona siku ambayo alipata kuaga wote walilia, kwa sababu waliangalia ni nani ambaye atawashughulikia, ni nani ambaye atawasaidia katika kushona mavazi ama hizo kanzu. Na ndio twaona ilifika mahala wakati ambao walimwendea Petro na wakamwambia. Na ndio sababu waona Petro aliweza kumfufua Dorkasi. Kwa hivyo ni vyema kujua kana kwamba matendo yako mema yatapata kuishi. Hata ukiondoka katika ulimwengu, ni vyema kutamani kutenda mema, ili hata ukiondoka mema yako yatazidi kuwa hai. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi kana kwamba tusichoke na kutenda mema. Dorkasi hakuchoka. Angalia Msamaria mwema alipopata yule ambaye alikuwa amekutana na wanyang'anyi, aliweza kumganga, akaweza kumsaidia, na pale akampeleka katika kituo cha matibabu ili akaweze kuhudumiwa. Na pale twaona aliweza kutoa fedha na akasema kama gharama itakuwa ya juu atakuja kulipia. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, tunapoangazia hao watu ni vyema kutaka kutamani. Wewe ungetamani kuwa nani? Ungetamani kuiga maisha ya Yusufu ama ya Dorkasi au ya Msamaria mwema? Ni wewe mtazamaji mpendwa ukajiamulie, na baada ya kufanya hivyo utaona Mungu akikushukia na uwepo wake na kufanya mambo makubwa. Wewe uko pale hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, na ungetamani hivyo ili Mungu akusaidie unapohusika katika kutenda mema. Unaweza kusema haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Najua ulikufa msalabani kwa sababu yangu. Kuanzia leo nimefanyika mwana katika nyumba yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Ulioomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika nyumba ya Mungu. Tafuta kanisa ambako unaweza kuenda kushiriki, ambako utazidi na kuendelea na kukua na kukomaa kiroho, baada ya kuhusika na walio pale katika ushirika, katika Bible study, na najua Mungu atazidi na kukuinua. Mtazamaji mpendwa, hebu tukaweze kuomba kwa pamoja. Mungu akatusaidie ili kutenda mema, maana najua si rahisi, lakini tukiwa na uwepo wa Mungu ama Mungu akiwa upande wetu atatusaidia ili tukaweze kufanya yaliyo mema. Ebeneza uliye mwaminifu, twasema ni asante mara tena kwa sababu ya mtazamaji mpendwa. Mara mengi watu tazamia kufanya mambo mema, lakini kwa sababu ya yule mwovu ibilisi hufikia hali ya wamepata kufanya yale ambayo si mema. Naomba ukaweze kumbarikia na ukamsaidie anapojitolea kwa ajili ya kutenda mema. Himidiwa tukuka, maana jua kana kwamba atakuwa wa baraka kwa ajili ya maadui zake. Najua ataombea baraka maadui zake. Najua ataombea mabadiliko kwa ajili ya maadui zake. Najua kana kwamba utatusaidia tunapohusika katika kufanya mambo makuu. Pia naomba ukabarikia wa viongozi mbalimbali wanaohusika katika daraja fulani wanapokusudia kutenda mema. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Barikia kituo hiki cha Undugu TV na pia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu azidi na kukubarikia na kukuonekania unapochukua hatua ya kutenda mema. Asante.
Kutenda wema. Hilo ndilo fundisho tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo, na tumeweza kuona ya kwamba Yusufu aliweza kutendea ndugu zake wema hata kama walimuuza. Yeye huo wakati hakuona kuuzwa kwake na ndugu zake, lakini aliweza kuona ulikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu ili siku hiyo ama wakati huo akaweze kuwa ni wa msaada kwao, na hakika aliweza kuwasaidia kwa kila kitu. Jambo ambalo unaweza kukumbana nalo, ona tu mpango wa Mwenyezi Mungu, hata kama ni mbaya, hata kama ni nzuri. Yusufu Aliweza kuona ukiwa kama ulikuwa tu mpango wa Mwenyezi Mungu na kuweza kulipiza umbaya kwa umbaya, lakini aliweza kuwatendea mema. Tenda mema hata kama ni kwa mtu ambaye unaona ya kwamba ni kama sio rafiki yako, ni kama huwa anakuongelelea mabaya, ni kama mipango yake kwako huwa ni ile ambayo sio mizuri. Zidi tu na kuomba Mwenyezi Mungu akupee roho na akubariki na hiyo roho ya kutenda mema, hata kama wakupendi, hata kama wanakutendea nini, hata kama wanakunenea nini, watendee mema, na yeye Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki na hata anaweza kutumia na wengine hata ambao huwajui waweze kukutendea mema kutokana na yale mema ambayo uliweza kutendea wengine. Mungu na akubariki, Mungu nawe pamoja nawe na neema yake na ikaweze kukutosha mahali ambapo utaweza kushinda. Bye bye.